Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Wakulima watakuja kufikia hatua nzuri sana. Na kilimo ndio muhimili wa taifa, ndio muhimili wa uchumi wetu, na ndio kilimo ndio sekta inayoajiri watu walio wengi. Walioajiriwa moja kwa moja ni zaidi ya 58% ya Watanzania. Ukiongeza na wafanyabiashara wanaouza pembejeo, wanaouza bidhaa mbalimbali zilizoko kwenye mnyororo wa thamani ni zaidi ya 75%, wote wanashughulika na kilimo. Kwa hiyo ni wazi kabisa kilimo ndio muhimili wa maendeleo ya taifa letu. Tuko pamoja jamani? Na sisi kama taifa tunawategemea nyinyi. Kwa nini tunawategemea nyinyi? Kwa sababu tunahitaji chakula. Bila chakula hakuna kelele, hakuna mbishi, hakuna anayeweza kufanya kazi yoyote. Uongo kweli? Wote hapa tuna kelele na sauti zinatoka, wengine wanasema hili, wanasema kwa sababu wamekula ama walikula jana. Uongo kweli? Kama hujala siku tatu utakuwa na nguvu za kusema? Hazipo. Kwa hiyo chakula ndio kitu muhimu. Na mimi kazi yangu kama waziri wa kilimo, cha kwanza ni kuhakikisha tuna chakula cha kutosha katika nchi, watu wale kwanza. Wakiwa wamekula ndio tunaanza kushughulikia mambo mengine. Tumeelewana jamani? Kwenye hili Kondoa mko vizuri. Kondoa mko vizuri. Ukichukua Bahi, ukichukua Chamwino, ukachukua Kondoa, Chemba kidogo, mnajitahidi nyinyi, mnafanya vizuri sana. Sawa jamani? Hongereni sana. Wanakupiga, mmeniambia wanapiga nani? Hapo ukileta ufuta, wanachekecha, wanasema kilo 20, kilo ngapi zimepungua? Rafiki yangu, we, bahati mbaya sikujua. Sitaki kusikia kabisa hicho. Kiuhalisia niwaambie, ukichekecha vizuri haitakiwi kuzidi kilo 5 kupungua. Uongo jamani? Sina yeye amesema hapa. Si mmemsikia na yeye amesema? Sasa unayo inayopungua zaidi hiyo inatoka wapi? Sitaki kusikia hiyo. Yakitokea niiteni. Yakitokea mfanye nini jamani? Si niko Dodoma hapa? Niiteni tuje tuyafanye. Tumeelewana jamani? Kwa hiyo nataka Kondoa mfanye kazi kwa ushirikiano, mfanye kazi kwa amani, mfanye kazi kwa pamoja. Mbunge wenu nashirikiana naye, kama kuna tatizo nitawaambia wabunge waniambie, na mimi nitakuja nao wote. Na mkitaka hata rais naweza kumuomba akaja, kwa sababu nyinyi ndio wapiga kura wake, na yeye anataka nyinyi muwe na amani, muwe na furaha kwenye nchi yenu. Ndio maana akaniambia Hasunga, kasimamie kilimo, nataka wananchi wawe na furaha. Sasa inapotokea tena wananchi tena wananungunika, hii serikali ya kikandamizi. Yaani serikali ya Dr. John Pombe Magufuli iwe ya kikandamizi? Haiwezekani. Labda zingine hizo. Tumeelewana jamani? Sisi tunataka mfanye kazi kwa amani, na mimi nataka mfanye kazi kwa amani. Kama tu, yani mfanye kazi kwa raha, ndio mtaiona uhuru wa nchi yetu, ndio utaona kwamba hapa nafanya biashara safi. Uongo kweli? Hizi biashara za kufukuzana mara nini, mara mwingine kashika rungu, mara mwingine mtoto wa bunduki, hayo maisha ya wapi? Tanzania hayapo. Hii ni nchi ya amani, ni nchi ya upendo, ni nchi ya mshikamano. Kila mtu anatakiwa afanye kazi yake, apate maisha yake safi. Tunaelewana jamani? Na hilo ndio serikali yetu inalisimamia. Kuna matatizo hapo jamani? Kuna matatizo? Niwaulize watendaji, lipi katika hayo maagizo linaloshindikana kutekelezeka? Ili kabla ya kuondoka hapa nijue lipi katika hapa yote yanatekelezeka. Kwa hiyo sitasikia tena malalamiko. Jamani, si mmesikia? Sasa niwape namba yangu ili kukiwa na matatizo mnipigie. Haya, andika. Andikeni. Mkiwa tayari mseme.
Lakini la pili, huku kwenu mna bahati ya pekee, mlimchagua mbunge wenu Dr. Ashatu Kijaji. Yeye ni daktari wa kusoma, mbunge mzuri, naibu waziri wa Wizara ya Fedha na Mipango, ndio wamekalia kile kihenge chote, yeye yuko kule. Kwa hiyo mna mbunge mzuri sana. Leo asubuhi amenipigia akaniambia, nasikia unaenda huko. Nikasema ndio nakwenda, sikukwambia toka jana, lakini nimeamua kwenda na najua umebanwa na kazi, lakini mimi nitafika mwenyewe. Na leo nimefika. Uongo jamani? Kwa kawaida kiutendaji wa serikali, kama angekuwa hana majukumu mengine ningeongozana naye, lakini kwa sababu na yeye ana majukumu ya msingi, na sasa hivi wanaandaa bajeti kuu itakayokuwa siku ya Alhamisi tarehe 11, imebidi yeye abaki ili mimi nije niwasikilize wananchi wake. Lakini ninaloweza kusema, mna mbunge mzuri, mna mbunge mchapakazi, mwanamke. Tuko pamoja jamani? Na nataka niwaambie, anawatetea kweli kweli. Amenipigia simu, amenifuata, yani mara nyingi ufuta ufuta ufuta. Nikamwambia wewe, na wewe mfanyabiashara nini? Mbona unifuatilia sana hivi? Amewatetea sana. Tuko pamoja jamani? Kwa hiyo nataka niwaambie wabunge wenu, yupo pale Kondoa mjini, mbunge Mheshimiwa Sanda, hata leo amenipigia, kila siku ananiuliza vipi, mmefikia wapi hili swala? Wamenifuata, wamenifuata kweli kweli. Yuko mbunge wenu mwingine hapo wilaya mlioikata ile Chemba, Juma Kamia, rafiki yangu, amenipigia akasema, na jana alikuwa kwenye msiba, nilitaka tuongozane. Nikamwambia wewe endelea bwana, mimi nitafika, tutapita. Lakini wote wanafanya kazi nzuri sana ya kuwatetea.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.